Kuwa mvutano umezuka katika eneo la Ogembo, kaunti ya Kisii, baada ya polisi kusitisha ghafla jaribio la kufichua kaburi wakati wakaazi walipohoji uhalali wa agizo la mahakama. Familia ya marehemu iliwatuhumu maafisa kwa vitisho na matumizi mabaya ya madaraka katika mgogoro wa ardhi ya mababu unaozidi kuongezeka. Edna Nerea na taarifa kamili.
Polisi katika eneo la Ogembo, kaunti ya Kisii, wamesitisha jaribio la kufichua kaburi la Teresa Nyanchama Nyangwara baada ya mzozo kuzuka kuhusu agizo la mahakama. Ombasa Nyangwara, mwana wa marehemu, alisema familia haikuwahi kupokea agizo halali na alitaja kusikizwa kwa kesi itakayofanyika tarehe 30 Julai, jambo ambalo linaibua maswali kuhusu uhalali wa operesheni hiyo.
Leo wamekuja na serikali mpaka hata chief area kwamba wanakuja kufukua mama wa 2021. Sasa wamekuja kufukua, wanasema nimezika mama 2179 ambaye mimi sijui na sina habari kuhusu 2179. Ile namba najua na wanafaa kunirudishia mimi ni 1846. Hiyo ingine sijui. Ndio sababu nikaenda kotini kukataa ile kesi ambayo wamefanya, sijui walifanya na nani. Mimi sikupata barua kwamba nimeaitwa kwenda kotini. Walistaki mtu ambaye amekufa na mgonjwa mwenye ako kwa kitanda.
Ombasa Nyangwara alibainisha kuwa ardhi hiyo ni makazi ya makaburi ya mababu wa familia yao kwa muda mrefu, ambapo wanajamii sita ikiwa ni pamoja na mama yao wamezikwa. Alikosoa jaribio la kuwafukuza kama lisilo la haki, akiashiria wasiwasi kuhusu kuwepo kwa watu wenye silaha.
Leo tarehe 22 nimepata ripoti kwamba wamekuja kwetu kwa 2179, ati ndio nimeshika mama yangu. Baba alikufa 1983, ndugu yangu akakufa 1995, anayefuata akakufa 1998, ndugu mwenyewe mwenye alikuwa na kesi na yeye alikufa 1996, alikufa 2016, mama amekufa 2021.
Kwa upande mwingine, Dennis Michieka, mmoja wa familia, alipinga vikali jaribio la kuchafulia kaburi, akimhutumu mkuu wa eneo kwa upendeleo.
Kwa Chief James Makinda, tunakuambia ya kwamba hii kitendo ambacho kimetendeka unakijua since mwaka 2007. Kwa hivyo baada ya hii tutaandamana mpaka kwa sub county commissioner tujue ni kwa nini, ni kitu gani kinaendelea kati yako na watu ambao unaongoza, kwa sababu huwezi kuegemea upande mmoja kila wakati.
Ardhi inayogombaniwa imeendelea kuwa chanzo cha mzozo, huku familia ikiendelea kudai kulinda haki zao. Mamlaka zinakabiliwa na shinikizo kubwa la kutoa ufafanuzi kuhusu mchakato wa kisheria, huku kusikizwa kwa kesi lijalo kukitarajiwa kutoa mwongozo muhimu. Edna Nerea, Runinga ya